Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kuwajulisha, kuwatambulisha binadamu wenzangu. Kila binadamu anapozaliwa kwanza ajue lazima binadamu ana matatizo tofauti tofauti, na binadamu ana maradhi tofauti tofauti. Na leo nipo hapa kwa Dr. Ntamba na Mungu, na tumetoka shamba kuchukua miti, na Mwenyezi Mungu ameumba maradhi na dawa. Maradhi, kila design ya maradhi na tiba zake zipo. Leo miti hii tulikuwa tumetoka shamba kuichukua, asili ya binadamu, maradhi sugu kwa binadamu. Huenda binadamu anawezekana akawa na kisukari, tiba ipo, dawa zipo zimepatikana, haina shida. Binadamu anasumbuliwa na kansa, binadamu anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na sihiri ilikuwa tumboni. Maana kusema sihiri, najua binadamu wengi watakuwa hawajui sihiri ni nini. Sihiri ni binadamu anaweza akalishwa nyama yani kimaujiza usiku wa milala, na wakaja wale wenzetu wale usiku wakakulisha nyama zao tofauti tofauti, na halafu vile vile ukasumbuliwa na shida, lakini shida hiyo haijulikani, dawa zipo, unapewa dawa, basi yale manyama ulilishwa kiuchawi yote yanafumuka, yanaenda yanatolewa, yanatoka katika njia tofauti ya haja kubwa, na wewe unakuwa uko sawasawa. Binadamu usione aibu ukiwa na umevimba tumbo, miguu mivimba, ukasema nimeshahangaika sana mahospitali kwa waganga sijui tofauti tofauti, mambo kuzidiana. Njoo kwa Mtamba na Mungu utapata tiba na hali yako itakuwa sawa sawa, hamna shida aina yoyote. Dawa mpya tumetoka shamba kuzichimba na zina mifumo ya maradhi sugu. Kila maradhi ya binadamu basi yanatibika. Mwenyezi Mungu katengeneza ugonjwa na tiba yake ipo. Sasa naamini wazi binadamu usiogope kuja kwa Mtamba na Mungu. Njoo kwa Mtamba na Mungu utapata tiba na hali yako itakuwa sawa sawa, wala usiwe na wasiwasi. Sababu binadamu mwingine huwaga anajisema mimi nikienda kwa mganga au dokta kwa Mtamba na Mungu shiriki. Sio shiriki, kwa sababu binadamu wanakuwa hawajui shiriki ni kitu kingine na tiba kitu kingine. Sasa binadamu utakuwa wewe unasema shiriki shiriki wakati unaumia. Miti kaiumba Mwenyezi Mungu na miti hiyo hiyo inalika na kwa malazi tofauti tofauti. Sasa ukisema shiriki tayari utakuwa unaathirika kisaikolojia, alafu utashindwa kupata msaada wa aina wowote. Toa nafsi yako, usiseme miti kama shiriki hakuna. Miti ni kitu kikubwa Mwenyezi Mungu katengeneza, kaiumba, katuletea binadamu tuitumie kwa maradhi tofauti. Sasa leo nawaambia jamii, nawaambia binadamu, una maradhi sugu. Wenda mwingine anawezekana akajichoma mwiba tungia, lakini mwiba ule ule ukamsababishia mguu kuvimba, mguu unawaka moto, kumbe hiyo ni shida tayari, sumu hizo za Kiswahili. Njoo kwa Mtamba na Mungu utapata dawa, hiyo sumu yote itaisha. Unaweza ukalala usiku ukaota ndoto za ajabu ajabu, ukaota kama unakabwa mpaka unafikia kiwango yani unaona kama vile ndio unapotea. Maana kuna ndoto nyingine kuna mijini ile ya nani ile ya jinamizi ile. Unaweza ukaota unakabwa kabisa, ukishakabwa afu pumzi unakupata kwa shida nini. Tiba zipo kwa Mtamba na Mungu, usiwe na wasiwasi. Kuna mtu anaweza akalala akaweweseka afu akastuka akajikuta mpaka moyo unaenda mbio kabisa, BP CBP. Ile ni mijini, sio mizuri mizuri ya usiku. Kwa maana hiyo njoo kwa Mtamba na Mungu utapata tiba, hali hiyo itapotea. Wala binadamu usiwe na wasiwasi, wala usiogope. Mtamba na Mungu yupo kwa kutoa tiba asilia na haina shida aina yoyote. Utafanikiwa na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Ukitaka kumwona Dr. Ntamba na Mungu, namba zipo hapo, utaziona, utampigia, utawasiliana naye, utapata maelezo, wala usiwe na wasiwasi na kituo chake. Ukiwasiliana naye utafika kwa Mtamba na Mungu